Sana karibu.
Hem, tuondoke, tuondoke. Ndio nani Dulla?
Eh.
Tuanze hapa. Tuanze. Hawakunipata sio sasa hivi hapa.
Kuna nini tena?
Mimi mzee ukiniletea nani fyoko fyoko na kuletea ukatili kweli. Kuna dogo kajichanganya hapo tena eti nimeagiza chips yai, si unajua?
Eh.
Chips yai kikawaida si 3,000. Lakini ukiona huyu muuni si unaweza kumfanyia hata free. Dogo nimempa jelo anapiga makelele.
Hiyo hatari hiyo.
Analetea makelele mimi mzee.
Kwa hiyo ulikuwa unataka ule free tena.
Mimi nakuletea kweli. Dogo nimempa maelekezo tu kwamba mimi sielewi sasa hivi. Mazingira yangu sio safi, sina chochote. Kama vipi zuia hii jelo, tuone tunafenyeje. Dogo analeta makelele tena ananijazia watu. Nimemrushia kisu pale sijui kimempata. Nimepita hivi. Hiyo hiyo juzi, yaani mimi unajua mimi katili kweli. Juzi mimi nimerequest, sawa? Nimerequest nilikuwa natoka Goba naenda Mbagala. Nimefika sijui imekuja kusoma sijui shilingi ngapi, ndio ananitea habari za 10,000 mimi. Mimi nikamwambia mwanangu, mimi na 2,000, sawa? Sisi wanaume na huko nilipotoka nimetoka kwenye mbanga zangu zimefeli. Maana tulienda kumkaba huyo mshikaji, tuliagizwa.
Mm.
Lakini yakaja yakatokea mbanga watu tukafeli. Dogo nampa maelekezo Bolt, nampa maelekezo ya kwamba mimi na miwili kama vipi hata nitakutumiaga kama nikipata. Analetea makelele, titili, makelele mengi. Nikaenda nikamwambia paki chuma pembeni. Nimemtuliza pale nikamuita mwanangu Ndoza akaja pale tumemchomoa, tumemfokoa, tumefumua vitu vyote mbele pale. Tumechukua betri la gari, tumechukua sijui nini, kila kitu kwenye gari. Huyo wa kwanza. Wala hiyo kubwa zaidi. Kuna dogo ninavyokuambia hapa, kabla ya kwenda kwa huyo dogo, mimi nilikuwa kituoni. Kwa sababu kuna dogo tumekutana naye, tumempa maelekezo hayo hayo kwamba bana si hatuelewi, tumemweka pembeni. Kwa na mwanangu Ndoza. Ndoza yuko pale na badini.
Huu mwendo sawa huko.
Twende wewe tembea. Mwanangu Ndoza kampa maelekezo kwamba dogo, sisi hatutaki chochote. Tupe hizo nguo, tupe na hela. Vitu vingine issue za uhai na nini na nini, kwa sababu sisi tukicheza na wewe tunaondoka na uhai, tunakuachia hata hizo hela. Sisi tushachafukaga muda. Tumetoka kituoni pale. Tumempa huyo dogo maelekezo kwamba atupe nguo, atupe na hela. Alikuwa katumwa sijui 4,000 ile. Sasa 4,000 ya kumzuia mtu huko.
Mm.
Umeona? Mimi katili kweli, yani ukiniletea foko foko mimi nacheza nawe na kumaliza. Alafu mimi nikitoka kishada kibate kibunzi sielewi. Sishachafukwa muda. Wazazi waishatususa.
Ah, basi kumbe hatupishani sana sasa. Umeona hichi kioo? Hichi kioo, yani of course sio kioo tu, mbele hii mbele yote huku mbele kwenye hiyo dude vyote vipi hivi?
Nakiona.
Kuna mtu
Walikuchezeshea. Si tunachezesha.
Yaani ungenisikiliza kwanza sasa.
Si hatuelewi.
Kwa sababu mwenyewe mafia. Kuna mpumbavu mmoja amerequest hivyo hivyo. Analetea story kwamba yeye mafia. Mimi natuliaga kama sijui. Mimi mafia ya mafia, ngoja nikukutanishe na
Hao mafia wa kuigiza hao.
aigizi kwa sababu yeye mwenyewe uso umebasti hapa. Nikamwambia sasa wewe kama umebasti.
Sasa usiangalie uso, hao wengine wanapata matatizo ya kuzaliwa, anachanika, anajiita nani muuni.
Ndo nasema ndo nakuelekeza sasa, nisikilize basi, nisikilize kwanza.
Si wazuri. Yaani umemuona kama mimi huwezi jua kama muuni.
Hicho sasa mimi ndo sioneshagi kabisa. Basi bwana, imesoma shilingi 8,000.
8,000.
Ye kiuniuni ananiambia na 7,500.
7,500 maana jelo tu hapo.
Jelo tu. Sawa? Jelo tu limepungua. Mimi nikamwambia nakupa nusu saa. Sawa? Tafuta. Fanyeje?
Huyo sio mimi.
Leta.
Huyo sio mimi.
Sikiliza sasa kwanza, tafuta leta. Hajaleta. Mimi kama kawaida nikaita wanangu, tukaenda tukachoma. Alikuwa na nyumba hizi mbili, sio zake hizo, za wazazi wake.
Tatu mbili.
Mi ugomvi na uhamishiaga hadi kwa ndugu, tukachoma nyumba hizi mbili. Na mwanangu mmoja naye anaendeshaga hizi hizi usafiri, naye mzee wa suka. Basi ukitaka kujua siku mbaya, siku mbaya tu. Nikatoka hapo nikapandisha abiria mwingine, naye mpumbavu mpumbavu tu. Analetea story, oh, sijui mimi mafia, sijui hapa nimetoka Central, sijui nimetoka Selo. Nikamwambia ngoja nikuoneshe. Akajiroga sehemu ndogo tu. Akanambia mimi hela sina na skupi. Alafu akanionyeshea kisu hivi. Nikamwambia mimi sasa kisu sioneshwagi. Mimi kisu nichome. Nikamwambia kisu nichome.
Nichome. Wewe una muuni.
Ai, imepita hata nusu saa. Nisikilize sasa, imepita hata nusu saa. Ikaja semi hivi, semi.
Semi trailer.
Nikamwambia sasa hujanijua. Mimi upande wa abiria sio upande wangu. Alivyoniletea mbangazie tu mzee nikaichezesha. Umeona hapa hivi?
Kitu.
Brake ndo nilifungia ile tairi ilikuwa imefika mitaa hii. Yule Yule jamaa mpaka leo ninavyokuambia, ina maana hata kama walokula ubwabwa washasahau ni lini. Hatuko naye.
Sasa mimi hapa mimi kingine.
Mimi sasa hii michezo ya kuuaua abiria. Yaani imekuwa kama nimerogezewa. Mimi haipiti wiki mwanangu nimeua abiria wanne, watatu, wanne, watatu kimasiala. Alafu chuma hizo unajua ina bima, chuma ina bima.
Kinani wana.
Chuma ishapita kwa Dexter. Yaani mimi mtu akiniletea tu michezo ya kujifanyia yeye muuni hichi chuo.
Mtu akikuletea uni unamletea uni, uni si uni tu.
Mtu akiniletea michezo ya kiuni tu hichi chuo.
Mimi nakwambiaje, mwisho wa siku uuni ni uuni. Mimi nimeenda kwenye hiyo sherehe, sawa? Hiyo sherehe wamepakua wali, mimi nimekosa nani? Nimekosa nani kachumbari. Nikamfuata yule walikobe bibi harusi na mimi harusi ilivurugika. Mpaka leo yule mshikaji anakumbukaga, ananiambia kama mkubwa, respect. Kwa sababu mimi nikianzisha timbwili hakuna askari ambaye anipate. Hiyo mitaa ulionichukua pale. Mimi hakuna mtu, hakuna boya yote anijui. Hakuna boya yote anijui. Mimi nishawahi taka timbwili pale maskani, sawa? Bi mkubwa kaja na mzee, nimewachoma mebisi wote. Mzee na bi mkubwa nimewakili. Mawakili wameenda nani hospitali wametibiwa, mwisho wa siku ndo wakawa sawa. Wamekuwa sawa mpaka leo mimi napata respect. Mzee ananisalimiaga mimi mpaka leo. Akiniona shikamoo, shikamoo, shikamoo mwanangu. Mimi na matatizo. Niache hapo mzee. Au wewe una mbanga zingine mimi nipite hivi.
Wewe umemchoma kisu faza?
Mimi sielewi. Mimi sielewi. Mimi kuna madogo shuleni kipindi nasoma, kipindi ndo nimeanza vurugu.
Basi mwanangu umenikumbusha story mpaka kidogo nisikitike nikasahau kama mimi muone. Mimi unajua ukoo wetu siujui. Nilichomaga mwanangu, yani ilikuwa ni kikao cha familia, si unajua kozi nakutana hivi. Mimi mwanangu nimepiga
Unawachoma watoto sana wanataka mbanga.
Sio watoto, nimekwambia ukoo mzima, kina babu, kina bibi, kina nani, sio wajomba nini. Babake nilizungushia nini, nilizungushia pale petroli, yani nilizungusha petroli, unaweza ukajua kuni. Mimi ukoo wetu mpaka leo siujui. Mimi mwanangu, mimi kwenye issue ya ukatili mwanangu usiulize. Issue ya ukatili. Weke hapa hivi nikojoe. Wewe utajua mwenyewe ukiamua kuiba hii iba tu. Wewe utajua mwenyewe. Hii ukisema uchomoke nayo umeisha. Ukiamua kuiba iba, kila kitu kiko hapa. Kila kitu kipo. Mwanangu mimi GPS nimefunga kila kitu.
Mimi wana kama nyie ndakuibia. Ndakuibia familia. Ndakuibia familia.
Yaani kama mkubwa ni ndugu yangu, mimi nisikilize basi, kuna watu tunakuwa kwenye changamoto, sikiliza kwanza.
Kamkubwa. Uko wapi?
Ninavyokuambia ndugu yangu, nimempakiza abiria hapa, hata sielewi ana changamoto gani. Kanitishia, uwezi amini, nimetetemeka, nimejikaza, nimeshindwa.
Si tu. Yani njia ulizoniambia ni request, nimerequest vile vile, lakini huyu jamaa amekuja. Mimi nimemtishia vile vyote unavyomtishiaga, zile sijui issue za jeshi na nini, nimemtishia ile ana vitisho mara mbili.
Na kupigia wewe unipe ushauri kama kuna uwezekano. Hapa nimeshuka nje, nimezuga tu, nataka kukojoa lakini sina mkojo wowote hapa. Nipe ushauri, nipitilize naye polisi au nifanyaje? Hapa natetemeka, uwezi amini.
Nishamwambia hiyo ya kuchoma sijui madogo visu ndio nimeanza nayo. Hatishiki mzee, yani hapa cha kufanya wewe kama vipi, si mimi nataka hapa nishuke nikimbie sijui, yani hapa sielewi.
Nimemkazia. Anaweza siwe mtu mbaya. Hebu nisikilize hapa ninachofanya, yani nikiingia ni kumtishia tu. Namtishia, namwambia nataka niibamize gari liwalo na liwe. Ngoja niende nione kama itawezekana. Mimi sitaki hata hela yake tena. Hata akiweza kwenda free sawa tu.
Ameniambia wewe imagine mtu anakuambia eti wewe kama vipi shuka. Yaani wewe mimi nashuka na kuachia hili gari kama vipi wewe nenda nalo kafe, nenda nalo mimi nitajua nalipeteje. Au nimuombe tu msamaha aishe. Nimwambie ukweli. Hem, ngoja tu.
Sasa kiongozi.
Wewe niambie.
Bwana, mimi kuna simu moja nimeongea nayo hapa imenivuruga kichwa kinoma. Sasa nisikufiche. Kichwa kishaniuma mwanangu, machale ashanicheza hapa nilipo, najisikia kugongesha gari tu, nigongeshe gari kokote kule. Yaani nataka niisambaratishe pap. Nampigia simu Dexter mwanangu, gari yetu Dexter Insurance na wanikatie, na nawaambia mwanangu, gari yenu hii hapa, sawa? Kama mnarekebisha ni nyinyi sasa. Mimi najisikia kugongesha gari tu, kama mko sawa tuondoke. Kwa sababu mwenyewe nishachafukwa mwanangu. Kwanza vipi tena?
Sasa umesikia mwanangu?
Mimi mwenyewe naona kama mambo sio. Mimi acha nishuke taendaga hata moja moja tu.
Haina noma, haina noma.
Sikia sasa mimi nakubless hapa hela. Kama inatosha utacheki, kama utaona haitoshi itatosha.
5,000 kiuni sawa, acha
Kwa sababu wewe si mwanangu hapo familia.
Poa, acha nikafe nayo.
Mwisho wa siku mimi nisije nikaona kama vipi nyie familia hata ile kazi hata hiyo sio mbaya.
Ukipata muda mwanangu, ukipata muda angalia hapo. Ajali muda wote mwanangu. Acha
Mimi mwanangu nishachafukuaga muda. Kama inatosha utaishi nayo, kama haitaki itupe.
Hizo. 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 Mpaka leo inadunda. Sio nimempakiza nani leo? Kanipa hata 5,000 hii nashukuru, maana nilikuwa sina uhakika wa kupata chochote hapa.